Ahadi yoyote ya Mungu kama haijawekwa katika mfumo wa kiagano, hata kama Mungu ameahidi, inaweza isitimie mpaka pale ambapo Mungu atainuka yeye tena kuja kuigeuza ile ahadi yake kuwa kiagano, au yeye akuelekeze kufanya hii ahadi ile igeuke kuwa agano, ndipo Mungu atafanya. Unasema mtumishi, imekaaje? Kasome kwenye maandiko yako. Ibrahimu wakati anatoka Harani anaambiwa na Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, anaambiwa ondoka wewe na nyumba yako uende mpaka mahali nitakakokubariki. Baada ya kuambiwa atoke kwa baba yake, hiyo ni ahadi, lakini ahadi ilikuwa bado haijawa agano. Agano manake ni mkataba. Sasa mkataba bado haujafanyika, kwa Mungu hakumpa ile ahadi yake mpaka pale Ibrahimu kuna mahali analalamika, anamwambia tazama, mimi naondoka zangu na uzee huu. Mungu anamwambia sikiliza, wewe niandalie sadaka, tengeneza madhabahu, andaa sadaka. Alivyotoa sadaka, ile ahadi ya Mungu aliyoahidiwa wakati uko Harani ikabadilika sasa kutoka kuwa ahadi ikawa agano. Ndipo Ibrahimu akaja akapata alichokuwa anakitaka. Na kwanza akiwa pale madhabahuni, baada ya kutoa ile sadaka, ndipo Mungu anamwambia sasa nitakubariki. Akamweleza kila kitu, uzao wako utatoka hapo, utaenda mpaka Misri, watarudi kizazi cha kwanza mpaka cha nne, wakiwa na mali nyingi, watakuja hapa. Anampa ramani ya kula anakoenda, anampa baada ya kuigeuza ahadi kuwa agano. Usipoigeuza ahadi ya Mungu kuwa agano, utoboi.